Kuna mwanga wa Kenya kupata shilingi bilioni 500 kutoka kwa serikali ya Uingereza hivi karibuni ili kuzikabili athari za ukame. Rais William Ruto amekutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak nchini Misri katika kongamano la COP 27 kuthibitisha ahadi hiyo. Zainab Wandati amefuatilia mazungumzo hayo na sasa anatupa taswira kamili.
Siku ya kwanza rasmi ya kongamano hili la COP27 mjini Sharm el Sheikh nchini Misri imekamilika, na kwa sasa Rais William Ruto yuko katika chumba hiki hapa mbele yetu ambapo anahutubia kikao cha Kenya. Ni kitu ambayo inaitwa side event ambayo Kenya inashiriki, na Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi ambao wanahutubia kikao hicho, na leo pia alikuwa anatarajiwa kuhutubia kikao cha marais wenzake, marais angalau 120 wako hapa na alikuwa anatarajiwa kuwahutubia lakini bado hajawahutubia. Hatujui ni kwa nini, mbona kumetokea, ni shida gani imetokea, hatuelewi bado, lakini tumeelezewa kuwa bado ataenda kuhutubia kikao hicho cha marais, na atazungumzia masuala ya tabia nchi barani Afrika, ni vipi Afrika imeathirika na mabadiliko ya tabia nchi na ni nini Afrika inataka hasa kutoka kikao hiki cha COP 27. Na leo Rais William Ruto amefanya mkutano na nchi tofauti kuweza kutia mkataba tofauti, na miongoni mwa watu ambao wameweza kukutana nao ni waziri mkuu wa UK, na wameweza kutia saini mkataba wa kuweza kupatia Kenya nchi takriban shilingi bilioni 500 ili kufanikisha miradi ya Kenya ya miradi ya mabadiliko tabia nchi.